Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi hapa, naona bado anazidi kumsonga songa kweli mwanadada Wolper. Japokuwa Wolper yeye yuko biza zake kuhakikisha kwamba harusi yake inakuwa ni ya kimataifa, kuhakikisha kwamba harusi yake inafana, harusi yake inatikisa mji wa Dar es Salaam, inatikisa nchi ya Tanzania. Lakini ndo hivyo, wakosoaji wapo wengi sana. Mange Kimambi ni moja kati ya wakosoaji wakubwa wa Wolper. Kila kitu ambacho anakifanya basi lazima Mange Kimambi aweke mkosoo wake. Unaona bwana, so anakosoa, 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 anakosoa. Nataka kuletea story kuwa ameweza kupinga issue ya Wolper kusema kwamba lile vazi lilimpendeza, lakini vile vile nimetoka kuletea story kuhusiana na Wolper kusema kwamba lile vazi lake amelisonesha katika nchi tatu tofauti, Uturuki, Dubai pamoja na huko Ufaransa. Uturuki, Dubai pamoja na Ufaransa. Lakini pia Mange Kimambi pia ameweza kupinga gharama lile vazi. Unaona bwana, Wolper kusema kwamba lile vazi amenunua milioni 35. Hicho kitu pia Wolper ameweza kupinga. Sasa kuna shabiki hapa ambaye amekuja hapa na kuandika ujumbe mzito positive kabisa kwenda kwa mwanadada Wolper. Huu ni kama vile ushauri kwa mwanadada Wolper kuhusiana na mavazi yake. Anasema kwamba mimi Wolper wala simuelewagi wala kumzoea, ila kusema ukweli hakuna designer kama Wolper Tanzania nzima. Watu hawamuelewagi tu, ila kwa kutengeneza nguo hapa Tanzania hakuna anayemfikia Wolper hata mmoja. This woman is a gift, rare gift. Napenda sana kuona designs zake. I wish angeacha kuendekeza usanii Tanzania, akatafuta jina kutoka na kwenda nje, kupeleka designs zake huko. Anasema kama customs za Bongo Movies anaweza kupata fursa ya kudesign. Anasema Wolper, please assemble timu yako, utengeneze picha za designs zako, uanze kushowcase kwa companies tofauti tofauti, but please make sure you trademark all your designs. Watu wakubwa wanaiba sana designs za madesigner wadogo wadogo, so please fikisheni huu ujumbe kwa Wolper, mwambieni aache kukalia talanta. Yakaja akasema anasema very good kwenye hii kazi. Nilishanunua nguo kwa Wolper nje, zinavutia finishing. Anasema Mungu, anasema ni kwamba Mungu we nimezigawa, maana hata kurudisha nilimuonea aibu. So huyu hapa ameweza kukosoa kuwa sijui walinunua, lakini ndio hivyo. Mange Kimambi pia kuna ujumbe hapa ambao anasema kwamba Wolper anasema vazi lake amenunua zaidi ya milioni 35. Hii anasema hii nchi ya Mama Samia bwana. Pole sana fundi ulioshona hilo gauni moja tu kwa mwezi na nusu, kwa sababu Wolper anasema lile gauni lake ameliandaa kwa takribani mwezi mmoja na nusu. Yaani alinunua material katika nchi hizo tofauti tofauti tatu ambao ni French, Dubai pamoja na Uturuki. So anasema akashona lile vazi kwa mwezi mmoja na nusu. So anasema mimi nilimwambia fundi jana kwamba mimi niliwaambia fundi jana ndo kalala hadi hawezi kujigeuza, ni mkajua ninatania. Anasema gauni la siku ya ndoa mimi nalisubiri sana, na hisi litakuwa limeshonwa miaka mitatu na gharama yake sio chini ya milioni 100. Kama tu gauni la singo amesema kwamba limegharimu hizo pesa zote, basi la ndoa ndo litakuwa hatari. Sasa kwamba almost alivyosema Wolper almost. So hapa amekuja kuiandika kwamba almost milioni 35. Kwa sababu kwamba huyo fundi wa Kimakonda anajua kijijini kwao na Njinji, namjua kijijini kwao na Njinji, na muangaliaga sana anavyoitamka hiyo milioni 35. Hapa mwingine akaja akasema mwezi inawezekana. Mbona jamani, inawezekana hata kushonesha mwezi pamoja na wiki mbili.
Sasa kwamba mbinguni tutafika tukiwa tumechoka sana, kama ndo mwendo wenyewe ndo huo. Yapo mwingine akaja akasema kwamba lakini tuache hizo bla bla za milioni 35, ila gauni lake ni zuri sana na limeibeba haswa sherehe. Not really sure na sare yao ya ukumbini. Not really sure na sare yao ya ukumbini. Biharusi mtarajiwa mjanja huyo. Anasema kawafunika wote na hiyo red yao sijui pinki. Yeye ndo amewaka ukumbi mzima. So huyu hapa anasema hata wakiachana na mbwembwe au bla bla hizo za kwamba amenunua hilo gauni milioni 35, lakini anasema kwamba ukumbini Wolper aliwafunika watu wote waalikwa. Ni tofauti na ile kwamba umealika watu alafu mwisho wa siku ndo unakuja kufunikwa. Kama ambavyo iliweza kutokea kwa mwanadada Nandy kwenye vazi lake lile la ukumbini pale Mlimani City baada ya kutoka kwenye harusi, kufunga harusi na nini, wakaenda ile after harusi, party after harusi. Nadhani alivaa kigauni fulani hivi ambacho watu wengi walisema kuwa amezingua. Watu wengi walisema kwamba bwana amezidiwa na watu wengi sana, hata waalikwa wa kawaida ambao walikuwa amewalika pale kwenye ile after party ya harusi. Yeye akaja akasema kwamba imefika wakati TRA wafuatilie mapato kwa viumbe wa aina hii mpaka majumbani kwao. Ni wanatajataja mamilioni kama wanatafuna Big G. Sasa kwamba bora wewe unasubiri gauni la harusi la milioni 100. Anasema kwamba mie naomba kuuliza tu, wanaishi kwenye nyumba yao au wamepanga? Maana uongo mwingine mtu useme na ukumbuke kwamba kuna kumbuka. Hawa ndio utakuta hata kipaimara cha mtoto wa Uwoya kimezidi shughuli yake ya kutuvalia hilo gauni la milioni 35. Yapo mwingine akaja akasema kumbe waongo wanaishi maisha feki feki, kwa gauni gani la milioni 35 hapo?